Kwa jina naitwa Sheikh Nuhu Othmani Musa kutoka Msikiti wa Istiqama Mwanza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikianza na jibu la msingi la swali liloniuliza, tunatenda wema. Wema ule una njia tatu. Kutenda wema kwanza ni kufanya jambo ambalo wewe unalifanya kwa msukumo wa njia kuu ambayo ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuelewe kwanza kile ambacho tunacho sisi wenyewe na kile tunachokimiliki ni mali ya Mungu. Sisi hatuna chochote, sisi ni wasimamizi na tunatakiwa tufanye kazi kwa mujibu wa maelekezo ya yule ambayo ametupa vile vitu. Ndio Mungu anasema katika Qur'ani, baada audhu billahi minash shaitani rajim, wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, toweni vile ambavyo Mungu amewafanya nyinyi ni wasimamizi. Kwa hiyo mali ulionayo si ya kwako, mali ni mali ya Mungu. Na ukitaka kujua kwamba si mali yako, hukuja naye duniani na hata ukiondoka hutoondoka naye. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia tufanye wema, innahu yuhibbul muhsinina, Mungu anapenda watu wema. Tunapofanya wema tunapata manufaa ya aina tatu. Tunapotenda wema tunapata manufaa ya aina tatu. Manufaa ya kwanza, yule ambaye katupa hii mali, tunapotenda wema, tukitoa sadaka tunampa mtu, tukimsaidia mgonjwa, tukimsaidia mnyonge, yani kumsaidia mtu yoyote kwa mujibu wa mazingira alionayo. Inawezekana mtoto akashindwa kusoma shule kwa sababu hana karo. Ukimsaidia kusoma utakuwa umetenda wema, umemfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yule aliyokupa ndiye amekupa maelekezo umpe yule. Na la kujiuliza, kwa nini wewe upate shilingi 100 wakati mwenzako hana? Ina maana katika mali ulionayo, chochote ulichonacho, kama ni cheo, inawezekana ukamsaidia mtu kwa sababu ya cheo ulicho nacho, ukamfikisha mtu pahala pazuri. Unaweza ukamsaidia mtu kwa sababu ya kumwamrisha mema, usifanye hivi, ukampa nasaha nzuri. Inawezekana ukatoa ulicho nacho, chochote ambacho Mungu akujalia. Kwa hiyo ukifanya vile unakuwa umemfurahisha Mungu. Alafu njia ya pili, ule wema unakurudia pia wewe, kwa sababu Mungu anasema wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, toweni ambavyo mfanyia ukhalifa. Lakini katika hadithi ya Kudusi Mungu anatuambia ya ibna Adam anfiq yunfaq alayka, mwanadamu toa ili nawe upewe. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema min yawmin yasbahu fihi al-ibad illa wal malakani yunadiyan, siku yoyote ambayo inapambazuka kuna malaika wawili wanaita, ewe Mola, mpe mwenye kutoa badala, yoyote atakayetoa mpe badala. Yani ukitoa 500 Mungu anaweza akakupa 5,000 au akakupa adhafa mudhafa, akakupa 500,000 au akakupa zaidi kwa kutoa kwako. Kwa hiyo unapotoa manufaa yanakurudia wewe, yanakurudia wewe kwa sababu Mungu anakuongezea katika kile ulichotoa, unapata zaidi. Na ukitaka kujua hayo, hebu angalia watu wenye kuwasaidia watu, maisha yao yakoje. Wenye kuwasaidia watu Mungu huwapa baraka, anawajalia baraka ya maisha, wanakuwa na maisha mazuri, anawakinga kutokana na matatizo ya aina mbalimbali, kwa sababu sadaka inazuia mabalaa, inaondoa maradhi, anawajalia baraka katika watoto wao. Utaona katika kisa ambacho Mungu akitaja katika Qur'ani cha watu waliozama katika pango, wale watu katika kisa cha watu ambao yule mtu alikutana Nabii Musa alayhi salatu wassalam, alimsaidia mtu kwa sababu wale watoto wa yule bwana alikuwa shafariki, wakasaidiwa na Musa, Mtume Musa na Khidri, kwa sababu baba yao walikuwa mwema. Kwa hiyo unapotenda wema, ule wema utarudi kwako wewe, kwa watoto wako, kwa mali yako. Unapotenda wema, Mungu mali yako anailinda kutokana na majanga ya aina kadhaa kadhaa, anailinda kutokana na moto, anaenda kutokana na kuibiwa, anaenda kutokana na vitu vingi sana, kwa ule wema ambao wewe unaufanya. Kwa hiyo unapotoa wema, si kwamba umempoteza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma naqasa malu abdi min sadaqa, mali ya mja haipungui kwa ajili ya kutoa sadaka, isipokuwa Mungu huizidishia.
Mungu anaizidishia, inazidi kupea. Mungu anasema katika Qur'ani, wama tunfiku min khairi yuwaffa ilaikum wala antum la tudhlamun, mnachokifanya cha kheri mtalipwa na mtodhulumiwa. Mtalipwa hapa duniani kwa kupata mafanikio zaidi, na pia akhira Mungu atawalipa kwa ule wema uliofanya. Mungu anasema katika Qur'ani, man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana, nani anamkopesha Mwenyezi Mungu mkopo ambao ni mzuri, fayudhaifa lahu adhafan mudhaf, akampa maradufu. Mungu yeye ni sakhini tajiri, hana shida na mtu, lakini yeye anataka ufanye kama alivyokuelekeza ufanye ili uwe na baraka. Lakini upande mwingine wa pili, unaleta furaha katika jamii iliyokuzunguka. Jamii iliyokuzunguka inapokuwa katika hali ngumu, wewe unaishi maisha mazuri na hugeuki kuangalia wale ambao wamekuzunguka, unatengeneza chuki baina yako na wao. Hata unapokuwa na jambo hawakuombei heri, hata unapokuwa na shida hawako tayari kukusaidia, na binadamu anahitaji wenzake. Kwa hiyo unapotoa ukawapa wale, unazidisha furaha katika nyoyo zao na unatengeneza daraja la upendo baina yako na wao. Watu wanazidi wanafurahi kwa kuona, wanafurahi kwa kuombea, wanafurahi kwa kuwa na wewe katika mazingira yote. Kwa hiyo mtu mwenye kutoa anatengeneza jamii inakuwa na upendo kwake yeye na pia katika familia na katika mali yake. Wako tayari watu kulinda mali ya mtu ambaye yuko tayari na anawasaidia, kwa sababu na wao wananufaika nayo. Kama ni gari, kwa kuwa watu wanaipanda na watanufaika nayo na wako tayari kuilinda. Kama ni mali, hawako tayari, lakini watu wako tayari kuona kwamba mali ipotee kwa sababu huyu mtu hayuko tayari kuwasaidia. Utaona hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema, as-sakhiyu qaribu min Allahi qaribu minan nasi qaribu minal janna. Mtu yoyote mwenye kutoa yuko karibu na Mungu, yani yuko karibu na Mungu, lakini sio hivyo tu, yuko karibu na watu, watu wanakuwa naye kwa upendo. Alafu yuko karibu na pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu asiyetoa yuko mbali na Mungu, yuko mbali na watu, yuko mbali na pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunapokitoa, Mungu anatujali, anatupa maisha mema. Utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wama anfaqtum min nafaqatin au nadhartum min nadhrin fa inna Allaha bihi alim. Chochote mnachokitoa au mkaweka nadhiri jambo fulani, Mungu anajua. Nia yako njema, hata kama ukutoa kwa kuwa haukuwa nacho au bahati mbaya, Mungu anakuandikia wema. Kwa hiyo ile mali tulionayo sio ya kwetu, na unapotoa kuwasaidia watu unatekeleza ule wajibu wa Mungu kwako wewe, kwa sababu Mungu anasema walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum, na watu wema ni wale ambao wana fungu maalum. Lisaili, kwa mtu anayekuja naomba, mtu anakuja naomba mpe, usimuhoji wala usiangalie katoka wapi au kabila lake, wewe haikuhusu, wewe mpe, Mungu atakupa. Walladhina fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum, kwa wale wenye kuomba na ambao wasiomba. Siku moja Mtume aliwaambia masahaba, angalieni kuwa makini na watu ambao wanakuja kuwaomba msaada. Huenda wakaja wakawafikia wasiokuwa majini wala binadamu, inawezekana wakaja malaika. Tunakumbuka kisa cha hadithi ambacho kimetajwa katika Riyadhus Salihina ya watu watatu waliokuwa na shida, waliishi maisha mazingira magumu sana. Wale watu walitembelewa na malaika, lakini wenyewe hawakujua. Malaika akawa anauliza, mnataka nini? Mmoja akasema nataka mali fulani, mwingine akasema nataka mali fulani, na Mungu anipe sura nzuri, aniondolee maradhi niliyokuwa nayo ya ubaranga. Wale watu wakapata neema Mungu alivyowapa, walivyotaka wenyewe wakapewa. Alafu yule malaika karudi katika sura ya mtu ambaye ni mchafu mchafu, ana harufu mbaya, ananuka na nini. Akienda kwa mtu wa kwanza, mtu wa kwanza akamwambia mimi na matatizo mengi sana, nadaiwa TRA sijui na nini na nini, tuna madeni mengi. Akakwepa. Akaenda mtu wa pili akamjibu majibu yale yale kwamba wewe, mimi sina kitu. Alafu yeye akamkumbusha, ukumbuki wewe kuwa na kitu? Akaambia hii mali ni ya kwetu, ni ya urithi kutoka kwa babu zangu, wala sio kwamba mimi nilikuwa sina, nimeirithi kutoka kwa babu. Akamwambia ikiwa unasema uongo, Mungu akurudishe katika hali ile ya mwanzo, akunyang'anye mali uliokuwa nayo, alafu akujalie na sura nani na maradhi uliokuwa nayo ayarudishe, alafu uwe una kitu watu mpaka wanakukimbia. Alafu akaenda kwa mtu wa tatu, yule mtu wa tatu akamwambia mimi niko tayari, unachotaka. Unataka kipando, chukua kipando chochote. Unataka fedha, sema kiasi unachotaka.
Yule bwana akasema, mimi si binadamu wala sio jini, bali mimi ni malaika, nimetumwa na Mungu, nimekuja kuwajaribu imani zenu ziko kiasi gani. Wenzako wamefeli katika mtihani huo, na Mungu anawanyang'anya ulichokuwa nacho, wewe mambo yako yanakuwa mazuri kwa wewe, ili umpe huyu mwenzio. Kama ni nafasi yote ambayo kitu chochote ulichokalia, Mungu atakuuliza kile kitu ulichokalia, ile neema uliyopewa Mwenyezi Mungu ulitumiaje. Nabiullahi Daudi alimwambia Mungu alimwambia, wakumbushe waja wangu, wakumbushe waja wangu neema zangu, wakumbushe pia adhabu yangu, wakumbushe neema zangu ili wapate kunishukuru kwamba wewe unacho leo, una nyumba, una maisha mazuri, una kazi, lakini kuna mtu ambaye hana nyumba wala hana kazi, analala barabarani. Hebu mfikirie yule, alafu umsaidie, alafu pia ukumbuke adhabu ya Mwenyezi Mungu. Leo kuna ambao hawana, jana walikuwa navyo, lakini leo hawana. Leo walikuwa na afya njema, jana walikuwa, leo hawana. Leo wao unacho, kesho inawezekana ukawa hauna. Sasa ukiwa hauna, Mungu atakuandalia mazingira ya watu ambao watakaosimama na wewe kuweza kuvusha wewe pia na watoto wako pia na mali yako. Mwenyezi Mungu atujalie tu katika kundi la watu wenye kukumbuka wakati wa neema na pia kuthamini neema ambayo ametupa Mungu, na kuweza kukumbuka kwamba neema ile tulionayo kuna sehemu ya wale ambao hawajiwezi, tuna haki na tuna umuhimu wa kuwasaidia, bali ni amri ya Mungu tuwasaidie, kwa sababu Mungu ndiye ametupa na yeye Mungu ndiye atakayetuondoa tulicho nacho, na yeye Mungu atatulipa kwa ule wema duniani na kesho akhera.